Yes, hii ni Zoomer Online TV. Ni sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze taarifa kubwa ambazo nimekusogezea kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini kwanza nikushukuru sana ambaye tayari umekwisha kusubscribe, alafu umeigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia endelea kuweka comment ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa kuhusiana na ishu nzima ya usajili ambao unaendelea katika vilabu mbalimbali, ikiwa zimesalia siku kadhaa ama zikiwa zimesalia siku chache ili dirisha kubwa la usajili liweze kufungwa rasmi, na tayari baadhi ya vilabu vilikwisha kutamatisha ama vilikwisha kumalizia usajili wake, huku wengine wakisajiliwa na kuachwa na vilabu hivyo. Na miongoni mwa klabu ambayo imekuwa ikihusishwa sana na ishu nzima ya kusajili wachezaji na kuacha kwa muda mfupi ni klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo ilifanikiwa kumsajili goalkeeper kutokea Brazili na alichukua muda mchache sana, hakufanikiwa angalau hata kucheza mechi yoyote ya ligi, basi akaweza kuachwa rasmi na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi na hatimaye wakaweza kumsajili goalkeeper mwingine. Sasa ambacho kinajiri ni kwamba zikiwa zimesalia siku chache ili dirisha hilo liweze kufungwa rasmi, ni kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi imeweka wazi, iko rasmi sasa kuwaacha wachezaji wake watatu ambao wanaohudumu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Inaelezwa kwamba baadhi ya wachezaji wameweza kugoma kuondolewa kwa mkopo, lakini kinachoelezwa mpaka sasa ni mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi na wachezaji hao ili waweze kukubali kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kwa mkopo na kwenda kutumikia vilabu vingine. Habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi zinaeleza kuwa ni dhahiri shairi kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, hapa namzungumzia Brazili Robertinho, ameweza kutaka uongozi wa klabu hiyo ama uongozi wa timu hiyo kuweza kuwafyeka ama kuwaondoa wachezaji watatu ambao wameweza kushindwa kuonyesha uwezo wao ndani ya klabu hiyo ama ndani ya timu hiyo. Ni kwamba kocha huyo ameutaka uongozi huo wa klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kuwaondoa wachezaji hao kwa mkopo ili kwenda kuonyesha uwezo tofauti na kuishia kuketi ama kukaa benchi la Wekundu wa Msimbazi. Taarifa zinaeleza kwamba wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo rasmi baada ya kushindwa kuonyesha uwezo wao mzuri ni pamoja na Jimson Mwinuke, Ahmed Feruz ni goalkeeper huyu, lakini pia Mohamed Musa, hao watatolewa kwa mkopo. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, Mohamed Musa alisajiliwa kwenye dirisha dogo msimu uliopita akisajiliwa na Jean Baleke, ama dirisha lile ambalo liliweza kumsajili Jean Baleke lilikuwa ni miongoni mwa dirisha ambalo pia lilimsajili Mohamed Musa ambaye inaelezwa kwa sasa ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu Robertinho, hivyo atatolewa kwenda kucheza kwa mkopo. Lakini inaelezwa kwamba Jimson Mwinuke aliweza kugomea jambo hilo la kuweza kutolewa kwa mkopo na akaomba klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi iweze kusitisha rasmi mkataba wake ili akajitafutie changamoto sehemu nyingine badala ya kuweza kutolewa kwa mkopo. Na mazungumzo baina yake na viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi yanaendelea ili kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kusawazisha jambo hilo na kuweza kumtoa mchezaji huyo aidha kwa mkopo ama kuweza kuhitimisha mkataba wake ambao aliingia na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na hilo ni kwamba winga wa klabu ya Wekundu Msimbazi, hapa namzungumzia Aubin Kramo ambaye amesajiliwa rasmi katika dirisha kubwa la usajili la msimu huu wa mwaka 2023 2024. Ni kwamba na yeye huenda akatolewa kwa mkopo na kuweza kurejea tena kwao nchini Ivory Coast kwa ajili ya kuweza kuhudumu katika kikosi cha ASEC Mimosas ambacho alikuwa akihudumu mwanzo. Inaelezwa kwamba Kramo tokea alipoweza kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi amekuwa na wakati mgumu wa kuweza kupata nafasi ama kuweza kupata namba ya kucheza mbele ya mawinga wenzake ambao ni machaguo ya mwalimu mkuu ama kocha mkuu Robertinho, ambapo ni Kibu Dennis pamoja na Will Onana ambaye pia amesajiliwa kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024. Kumbuka kwamba Kramo tokea aweze kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi muda mwingi ameweza kuwa nje ya kikosi, huku sababu zikielezwa ama zikidai kwamba amekuwa ni majeraha kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa sasa inaelezwa kwamba Aubin Kramo atarejea tena katika kikosi chake cha ASEC Mimosas, lakini awamu hii akitolewa kwa mkopo kutoka klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kutokana na kuweza kukosa namba, lakini pia kutokana na majeraha ambayo imekuwa ikielezwa mara kwa mara kwamba mchezaji huyo Amekuwa akiyapata. Aubin Kramo ilielezwa kwamba aliumia kwenye mazoezi, lakini pia alipata majeraha kwenye mechi za kirafiki alizokuwa akicheza kabla ya kuweza kutua nchini Tanzania, ikiwa ni kwenye pre-season, na inaelezwa hali hiyo imemsababisha kuweza kuwa nje, ingawa wapo wadau mbalimbali ambao wanazungumza wanasema kwamba mchezaji huyo hawezi kupata namba mbele ya Kibu Dennis pamoja na Willy Essomba Onana ambaye anaonekana kuwa ni chaguo la kwanza la kocha Brazili Robertinho. Kwa sasa Simba inaelezwa kwamba inaweza kuachana na mchezaji huyo ili aweze kurejea tena katika kikosi chake alikotoka, ikiwa ni ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, na sasa anatajwa huenda akajiunga na klabu hiyo hiyo tena kwa mkopo kwa msimu mzima ama kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kujuze sasa taarifa kubwa sana kuhusiana na Moses Phiri, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ambaye siku za usoni imeonekana kwamba wadau mbalimbali wakipiga kelele kuhusiana na ishu nzima ya yeye kutokupangwa kwenye kikosi na mwalimu Robertinho. Na sasa tumeweza kuzungumza na Robertinho kuhusiana na sakata zima la Moses Phiri, ingawa inaonekana kwenye mechi ya juzi ameweza kumpanga na ameweza kumpa matokeo pale ambapo Simba iliweza kushinda mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa kutokana na sintofahamu hiyo tumeweza kuzungumza na kocha Robertinho, ambapo yeye mwenyewe ameweza kufunguka kuhusiana na ishu yake nzima yeye na Moses Phiri, huku wadau wengi wakieleza kwamba Phiri ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, lakini mwalimu ameweza kuzungumza tofauti sana kuhusiana na mchezaji huyu Moses Phiri ambaye amekuwa akihusishwa mara kadhaa, huenda akaondoka katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kocha alizungumza na akasema hivi, hapa namnukuu, anasema hakuna tatizo kati yangu na Phiri, hakuna kocha ambaye atamkataa mchezaji mzuri kama Phiri. Tuko katika hesabu za kutengeneza timu kwa sasa. Kuna wakati mtamuona huyu na wakati mwingine msimuone mwingine. Kila mchezaji kwenye kikosi chetu kwa sasa ni hitaji letu kiufundi. Phiri hakucheza mechi dhidi ya Simba Day, lakini tukiwa Uturuki tulimpa nafasi kwenye mechi mbili na alicheza na watu hawakuoji kwa nini anacheza. Tusisahau Phiri alikuwa nje muda mrefu tu, natakiwa kuanza taratibu kumrudisha kwenye ubora wake. Pia tunatakiwa kutengeneza timu yenye uwiano mzuri uwanjani. Hatupangi timu kwa kuangalia huyu lazima acheze. Tumesajili timu kubwa msimu huu ambayo tunaendelea na kazi ya kuwaunganisha wale tuliobaki nao kutoka msimu uliopita na hawa waliokuja sasa. Nadhani taratibu tutajenga timu imara. Aliweza kuzungumza hivyo kocha Robertinho pale ambapo tuliweza kumhoji kuhusiana na ishu nzima ya mchezaji Moses Phiri ambaye ameonekana kutokupewa nafasi sana katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, jambo ambalo limewapelekea wadau wa soka pamoja na wapenzi wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kupata wasiwasi mkubwa kuhusiana na mchezaji huyo ambaye alisajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu uliopita ama msimu ambao umetamatika. Basi nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV, lakini kwa sasa naomba nipitie comment mbalimbali ambazo umeweza kuzituma kupitia Zoomer Online TV. Ambayo hujafanya hivyo, endelea kutuma comment yako na mimi nitakuwa naisoma kwa haraka kidogo kwa sababu comment nyingi. Basi nianze na huyu anaitwa Hamid Omari, anasema unajua watu hawakubali lakini safi sana. Amezungumzia issue nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi, anamdhamini. Haya, huyu anasema ni yeye tena, anasema ni Hamidu Omari anasema ni kweli mtupu usiopingika, Simba ndio timu kubwa hapa Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. Hongera sana tena sana Baruani nadhani ameandika hivyo. Haya, asante. Wewe unaitwa Fujo. Okay, Fujo, asante, asante, asante. Nimeona comment yako nzuri sana, umecomment kuhusiana na issue nzima ya program mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa kupitia Zoomer Online TV. Unasema wewe ni mwalimu mzuri, asante sana. Haya, huyu anaitwa RT Online Media anasema unyama mwingi unaopata Zuma unaopiga mwingi Mwaisa. Haya, asante sana. Huyu anajiita user. Okay, anasema Simba mwaka huu watafika mbali kulingana na usajili waliofanya. Asante sana. Yona Jumayo anasema Yona Juma Yohana, Yohana Juma Yohana anasema naipenda Simba, Onana karibu Simba. Asante sana. Haya, anasema hapo sawa, ameweza kumalizia hivyo. Huyu anaitwa Rex Godwill anasema bado nina imani sana na Moses Phiri, nina hakika safari hii ataonyesha makali yake tena baada ya majeraha. Haya, asante sana. Muhamedi Gulamali anasema sawa, usajili wa klabu ya Simba ni mzuri, lakini tunachoomba kwa viongozi wa Simba wakae macho, wasije wakahujumiwa ilivyotokea ligi ya mwaka 2022 na 2023. Mechi zote zichezeshwe Kwa haki kwa sheria zilizowekwa. TFF iwe makini. Haya, asante sana, umeweka ujumbe wako mrefu namna hiyo na mimi nimeusoma. Nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV, wewe ambaye hujasubscribe hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, baki salama.